Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua. Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Kuna watu wachache wamesema wasingependa kuniona nimevaa nguo za CCM. Eti mkuu wa mkoa hapaswi kuwa na chama. Nikawaambia hata kabla sijateuliwa kuwa mkoa nilikuwa ni mwenyekiti wa CCM Iringa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaweza mkalia mkagalagala, ukweli utabaki kwamba imani yangu katika siasa ni CCM na imani yangu katika mpira ni Yanga. Sasa tukisema namna hii watu wa Simba wanaanza kupata taabu. Tukio hili mmetupatia heshima kubwa sana na wana Mbeya. Kufanyikia hapa Mbeya kwetu tunajiona ni fahari kubwa. Tunajiona kama watu ambao tunazaliwa upya, na pengine nitangazie umma huu leo, kwa heshima hiyo mliotupatia, itashangaza sana mwaka 2020 kama sisi hatutaitikia heshima hii mliotupatia. Watu wengi nikishazungumza namna hii huwa wanafikiri najipanga kuiba kura, huwa wanafikiri najipanga kuanzisha fujo, lakini ni uchoyo na ni uzandiki wa kutosha unapokuta kuna watu wachache wanaotaka kubadilisha taswira ya ukweli huu na kuufanya kuwa uongo mbele ya wengine wengi. Kwa Mbeya hii hao watu nadili nao mmoja mmoja. Kama kuna mtu anasema hicho chote kilichofanyika ni upuuzi, basi lazima tuanze naye yeye kabla kuja kucha. Nimeyasema haya kwa moyo mweupe. Tunawaombeni sana wana Mbeya na watu wengine wote, tuendelee kusaidiana ili kuiletea maendeleo mapana Mbeya yetu. Lakini kabla sijaondoka hapa kwenye meza hii, niseme neno moja, kwa sababu wanaonifahamu unafiki huwa nauweka kando. Kwa Mbeya hii jinsi ninavyoifahamu, Chama cha Mapinduzi kipo safi kabisa, na hata mikoa mingine naamini mpo safi, lakini wavurugaji wakubwa wa ushindi wa CCM ni wana CCM wenyewe, na akina mama ni jeshi kubwa. Na waombeni sana mkashikamane ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mkianza kunyoshana vidole akina mama kwa akina mama, mnatuudhi sisi wengine. Ninawaombeni sana, akina mama wakikorofishana, ushindi wa CCM huko hatarini. Naombeni mkawe kitu kimoja. Na sisi wakuu wa mikoa Tanzania hii tumejipanga kwa lugha yoyote ile kuhakikisha maendeleo yanayofanywa na serikali yanatafsiriwa kwa vitendo, na ili fikapo mwaka 2020 inakuwa ni ushindi wa mchana kweupe. Wenzetu wale wanalalamika kila siku, wanasema sisi CCM huwa tunawaibia kura. Mimi hata hapa Mbeya nimewaambia, kutangaza hadharani kwamba unaibiwa kura kila mwaka ni ukosefu wa akili. Kwa sababu kama wewe umejipambanua kuwa ni kiongozi halafu unashindwa kulinda kura, utalinda mali za raia hawa? Sasa kama unasinzia ukiwa kwenye chumba cha kuhesabia kura, utashinda kusinzia na kuibiwa hela za umma?
Kwa hiyo kulalamika sio sifa, bali ni udhaifu mkubwa kwa watu waliokosa mwelekeo. Asanteni sana, karibuni sana Mbeya. CCM, CCM, chama hata Mangula anajua, akina mama wanajua. Wembe wembe,
Ushindi, wembe ni ule ule, ushindi.
CCM